Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu hawajapenda kitendo cha Kajala kuagizwa chakula na Rayvanny, halafu Kajala akafata chakula Na akamletea.
Yep. Na kamletea.
Rayvanny amekaa anaongea na mtoto,
Anaongea na ambaye ni Paula.
wakati Paula ndo alikuwa anatakiwa afate chakula.
Nipatie chakula.
Jamani, sijaongea kwa ushabiki, mimi nimeongea kutokana na eh?
Ongea kabisa. Ongea. Yaani hivi tunakemea katika nchi hii, hatuvitaki hivi tunavikemea katika nchi kwa sababu mtoto yupo. Halafu unajua Kiafrika, kiutamaduni Afrika, kumtuma mama mkwe wako unamkosea heshima.
Alikuwa anatakiwa afate mtoto pale.
Mtoto anataka afate
Yaani mtoto anabaki anaongea na kijana, alafu mama unafuata chakula.
na kijana, alafu chakula. Si unaambia mama njoo, mkachukue chakula pale. Hivi afu mama sio mamako mzazi.
Alafu naongea na mtoto.
Na afu wewe bado upo eti kisa si ndo birthday girl, si hakuna kitu kama vile mtoto nifuatie chakula, au mwambie bodyguard, kaambie kule wa msosi mdada mmoja wote kule, mwambie aniletee chakula hapa.
Au bodyguard nenda mama akakupa chakula urudi.
Chakula. Sio mama nifuatie, hata mama asihusike kabisa kwanza kumtuma. Mama anapewa heshima yake.
Kwani umejuaje hapa kwamba Rayvanny alimtuma Kajala chakula?
Unaona kabisa kuna nani, Kajala yupo kama vile anasikiliza kitu fulani, anasikiliza kabla hajafuata chakula. Anasikiliza afu anaondoka, anarudi na chakula. Umeona?
Maana aliagizwa.
Kwa maana yake alikuwa nifuatie chakula, mfanya haraka. Na fanya speed, kimbia kimbia basi uniletee chakula hapo. Kwa hapa hii tafasiri inakataa kabisa kwa sababu inakuja inakataa, ndio ile ya kwamba atafuta pesa mpaka mama mkwe akikuona anasema mume wetu kaja. Kwa hapo ni pesa.
Kama familia nzima.
Familia nzima wanakuwa wanafurahi, mume wetu kaja, mpaka mama yani kwa sababu ya pesa. Ndio hiyo sana tafasiri ya kwamba tafuta pesa mpaka utakapoenda kuoa, familia ikikuona bibi nani wewe, mume wetu amekuja, twende, nimemwona kule anakuja, huyo ni mama anakuambia mume wetu. Kwa pesa inaongea. Ndio maana Kiafrika Afrika alikuwa busy tu.
Lil Johnson yenyewe liko pembeni linasikilizia.
Lil Jose alikuwa anacheza muziki nini, DJ kama DJ pale anaenjoy kabisa.
DJ.
Kwa hiyo watu wako makini sana. Yaani watu wanachukua kile kitu kidogo sana, wanachukua ki short clip afu wasema angalia sana anachokifanya jamani. Yule yani kweli Rayvanny anamwagiza chakula mama mkwe, Kwa sababu unamvunjia heshima, alafu wewe upo na mpenzi wako ambao ni mke wako, sijui mtarajiwa, si nini, alafu mnaamua kwa nini usimwagize nifuate chakula? Hapo kidogo hapo Kajala hapo imeonekana kidogo, hata kama anampenda mkwe wake sio kwa kiwango hicho.
Ila kwa kweli amejishusha sana Kajala.
Sasa hicho ni kiwango cha standard gauge ambao tunaitengeneza kuja kuelekea Nyasaka Mwanza huko mpaka kutoka Dar es Salaam haijafika. Lakini yeye kaonyesha kwamba Rayvanny kaniagiza chakula, unaenda kumpeleka. Kwa nini usikatae kwanza? Alafu au mwenye makosa nani hapo?
No. Kwa nini usimstue mtoto kwamba ambatana na mimi ukaja ukamletea chakula mume wako?
Chakula mpenzi wako.
Kwa sababu hata tu Kiafrika Afrika ukienda kwenye mji wa mama mkwe, kwa mwanamke wa kwao, mwanamke wako, yeye mwanamke ndo anakuwa anakutengea.
Yep.
Kama sio yeye, dada zake, wadogo zake, lakini sio
Okay. Mama mkwe hawezi. Kwanza mama mkwe ni distance. Yaani kwa sisi sema uzungu ndo kidogo unajua hii elimu utandawazi kidogo unatubadilisha system ya maisha. Siku hizi unajua zile shule shule nini unachukua tu mama mkwe ni kawaida. Lakini labda kwa sababu ya umri wa Kajala inakuwa ni tofauti. Yaani unajua Rayvanny miaka alionayo na Kajala unajikuta tofauti hata wa miaka 7 au 6 nini. Sasa mama mkwe, sasa mama mkwe yani wakati mama mkwe alikuwa anatoka na Harmonize, yani mimi yani Harmonize alikuwa anatoka na Harmonize, mimi ni mwana tu ambao tumeishi naye labda, lakini heshima inatakiwa ibaki pale pale. Huyu ni mama mkwe,
kwamba wewe unalala na binti ambaye amezaliwa na
nimemzaa mimi. Kwa maana yake mimi ni mama mkwe wako, inabidi uniheshimu. Wewe ndio unakuta hata wanapiga hata story na mama, niambie, jana na wewe umempeleka mwanangu jumla hata kumrudisha mapema hamna. Ndio maana mazoea kama hayo yanakuwepo, hata nikwambia nifuate chakula.
Huyu hapa anasema kwamba Rayvanny anaagiza chakula kwa mama mkwe, mama mkwe anaenda kumchukulia anamletea. Kweli? Huyu akasema kwamba niacheni kabisa, Kajala afanye hivyo, njaa ni mbaya sana. Anasema maana makato mtandaoni yameongezeka, kroni aliyopewa mafuta yanaongezeka, ni amuoni.
Kwa hiyo inabidi aendelee kujipendekeza ili aweze kupata chochote. Hatari, lakini sio nzuri hiyo. Haipendezi.
Huyu hapa akaja akasema Chronic on the boy kachukua mbona long time auonagi kwenye parking ya Konde Boy. Na naiona gapo bwana ile crown.
Alichukua.
Ai. Nipo pale.
Kwa maana yake mshikaji au Kajala ndo aliacha, alimwambia ijia kiberiti chako.
Alichukua gari yake. Ijia crown yako, eh.
Hauhitaji hivyo. Unataka viberiti. Njoo chukua kiberiti chako hapo. Wanawake wanamiliki Kajala asena V8 naenda kumhonga crown. Sasa mtu ana V8 alafu anaenda kumhonga crown. Kwa lazima atakuwa anaita kiberiti. Njoo chukua kiberiti chako nimekiacha hapo hapo mlangoni.
Huyu hapa akasema kwamba ila jamani, kwa hiyo hawa polisi walienda kufanya nini hapo? Na kwa nini amwamuru Hamisa? Amlaumu Hamisa? Umesema kwamba ilibidi waone aibu tu, hasa walivyofanya sio kitu cha kibinadamu. Mtoto mwenyewe kapenda na mambo ndo hayo hadharani. Wamuombe tu Hamisa jamani msamaha. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mungu ni nusuru na kizazi changu, nilee kama nilivyolelewa mimi.
Okay.
Huyu mwingine sasa kwamba akijipindua. Jamani, eti akijipindua Rayvanny anapita nao wote. Mpaka shangazi mkwe.
Okay, nani, so unajua maisha ni hatari, maisha yanabadilika sana.
Sasa kwamba au Rayvanny naye atakuwa ameshafanya kama alivyofanya Harmonize.
Mama maagiza chakula mama mkwe.
Sasa kwamba nimeona huruma ghafla jamani. Kwa sababu kwamba Kajala kama zwazwa yani anasema kwamba halijielewagi kabisa. Kwa sababu kwamba mama mkwe amegeuka kuwa house girl kweli. Unajua, ungesema kwamba familia zingine hazina aibu jamani. Kwa sababu kwamba sio mbaya kama angekuwa amemuoa, lakini hata hajamuoa anaanza kuletewa chakula, anamwagiza. Ya kwamba angefanya hivyo angalau hata kama kuna kauzito fulani
Fulani kwamba, lakini asisi ndo kwanza mambo ya uchumba uchumba tu.
Labda Kajala anamuona yule sio mkwe, ila anamuona ni star ambaye amekuja kumsupport kwenye birthday ya mtoto wake.
Kwa maana yake hataki kumchukulia.
Kuna penzi pale katikati.
Pale kuna mapenzi kabisa pale.
Na mama anajua.
Yani kila kitu kinajulikana. Yani licha kuwa kwamba Rayvanny anaona aibu sawa kwa msanii kwenda kuomba mavyakula kule tena ingekuwa sio vizuri. Kwamba Rayvanny alilia chakula, awafuata wa mama vyakula, unajua zile. Kwa hiyo yeye sasa hicho ambacho angekifanya angemwambia bodyguard au angemwambia kabinti kwamba Au anaogopa Hana heshima.
Kabinti. Kabinti sikako pale kametulia. Sema binti naye hana heshima. Kwa nini amruhusu mama yake aagizwe chakula?
Si ndio ile Sababu ya maisha ambayo anaishi yeye na mama yake, ushaka kama ushikaji, yani maana kama vile mdogo wake, kama dada yake, so, mama umetuma wewe bana, nenda wewe, umeambiwa wewe, mimi siendi, unajua zile. Lakini kama ingekuwa mtoto naye anakuwa anamuogopa mama, sema wewe unamtuma mama, wewe unamtuma mama kabisa. Ngoja nifuate mwenyewe. Angefika pale yeye kwanza ndio kwanza akasema angeita kwa mbwembwe kwa sababu party ni ya kwake. Mambo mazito sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.